Mheshimiwa Muhammad Buhari alizaliwa siku ya tarehe 17 Disemba mwaka 1942. Huyu ndiye rais wa nchi ya Nigeria na aliingia ofisini toka tarehe 29 Mei mwaka 2015, huku makamu wake wa rais akiwa anafahamika kama Yemi Osinbajo. Huyu ndiye mkuu wa nchi ya Nigeria au ndiye rais wa nchi ya Nigeria. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba tayari kwamba nchi ya Nigeria kutokana na sensa ambayo imefanyika, hii ilikuwa ni mwaka 2021, ni kwamba ina takriban watu milioni 211,400,708. Ni moja kati ya nchi ambazo zina watu wengi hapa Afrika, huku ikiwa ina ukubwa wa kilomita za mraba 923,769. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Nigeria ndiko anakotokea msanii ambaye wengi tunamfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi, wengi tunamfahamu kama Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991, lakini walio wengi pia wanamfahamu kama kwa jina ambalo anatafutia ugali kama BURNA BOY. Sasa nataka nikusogeze na issue ambayo inahusiana na BURNA BOY kuwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikuletea kupitia hapa hapa Tinga namba 1, na si nyingine ni Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu, as you know, kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahaar all the way from Mtwara Tanzania, namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, tayari ameshatangaza kwamba tamasha la Afro East Carnival linaenda kuanza siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5, itakuwa ni maeneo ya Tabata Shule. Na kikubwa tunayo taarifa kuhusiana na Harmonize kutokana kwamba Harmonize mapema ile ameweza kufika maeneo ya Tabata Shule kwa ajili ya kutest mic, lakini si tu kutest mic, lakini pia kuweza kukagua stage. Kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahaar all the way from Mtwara Tanzania, wengi wakipenda kumuita majina kibao, wengine wakipenda kumuita Konde Mabeyo, ni kwamba ngoma yake ya mwisho kuiachia kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Omoyo Remix, akiwa ameshirikiana na mama Jane Miso. Ngoma hii mpaka nazama mitamboni imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini viewers zaidi ya milioni 2,200,000 zimeweza kuidondokea, huku ikiwa imekaa namba 3 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata zaidi ya likes 41,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3, huku comments zaidi ya milioni 4, I mean comments zaidi ya 4,600 zikiwa zimeidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Bana, tu flashback kidogo ni kwamba Harmonize siku kadhaa zilizopita ni kwamba aliweza kuweka wazi kwamba kuna brother mmoja na rafiki yake mkubwa tayari amesha confirm kwamba atakuwepo na itakuwa kama surprise, atakuwepo katika viwanja vya Tabata Shule na hii itakuwa ni siku ya tarehe 5 mpaka tarehe 6. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Harmonize aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I just got 100% confirmation one of my big friend coming by surprise. What a big night of my life. Akawa ameweka tarehe 5 mwezi wa 3 2022 kwamba tayari ameshapata uhakika wa 100% kwamba kuna rafiki yake mkubwa anakuja na itakuwa ni surprise. Sasa anauliza have you got your ticket? Alikuwa anauliza mashabiki kama tayari wameshapata tiketi zao. Ni kwamba tayari Harmonize amesha unlock sehemu ambako tiketi zinapatikana za Afro East Carnival. Kwa hiyo kama surprise ya msanii huyo ni mtu mzima BURNA BOY all the way from Nigeria, tutaweza kujua. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba BURNA BOY ni mmoja kati ya wasanii kutokea nchini Nigeria ambao wana mafanikio makubwa this time around, huku akiwa amewahi kushirikiana na wasanii kama Sauti Sol, moja kati ya kundi ambalo linatokea Kenya likiwa linawaunganisha watu kama kina Bien Aime Baraza, kina Willy Chimana, kina Savara Mudigi na watu wengine pia. Lakini BURNA BOY pia amewahi kushirikiana na mtu mzima Ayodeji Ibrahim Balogun, wengi tukimfahamu kama Wizkid, ambaye alizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1990.
Lakini pia tufahamu kwamba mtu mzima Burna Boy amewahi kushirikiana na mtu mzima Stormzy ambaye wengi tunafahamu kama Michael Ebenezer Kwajo Omari OJL ambaye alizaliwa tarehe 26 Julai mwaka 1999 huko London. Ni watu ambao mtu mzima Burna Boy amewahi kushirikiana nao na kuweza kuachia nyimbo kadhaa. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao wanategemea endapo akidondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia maeneo ya Tabata Shule ambako ita happen tamasha la Afro East Carnival, huenda atakuwa na mapinduzi makubwa. In case hujajua sehemu ambako tiketi za Afro East zinapatikana, au utaweza kuzipata za Mandani maeneo ya Mbagala rangi tatu, lakini pia utazipata Macjuice Sinza Africana. Palm Village Mikocheni tiketi zinapatikana, Small Planet Tabata tiketi zipo, Kitambaa Cheupe Tabata tiketi zipo, Kitambaa Cheupe Sinza pia utaweza kujipatia tiketi. Shalo wa Instagram Magomeni zipo tiketi za Afro East Carnival ili uweze kuenjoy utamu wa show hizi kwa mtonyo wa Bukuteni tu, lakini KCL Limited Machinga Complex zitakuwepo tiketi. Kaites Lounge Tabata tiketi zipo, KB24 Kinondoni Makaburini tiketi zipo, Cutting Master Kinondoni Mwisho tiketi zipo, Fast Food Tabata Segerea tiketi zipo, Mikasa Lounge Ubungo tiketi zipo, Dick Sound Magomeni pia utaweza kujipatia tiketi. TNT Bar and Grill Lounge Gongo la Mboto utapata tiketi. Konde Genge HQ Mbezi, Mbezi Beach kwa Zeno utaweza kujipatia tiketi, lakini Cutting Master Barber Shop Mlimani City pia ni sehemu ambako utaweza kujipatia tiketi za kuweza kuenjoy tamasha kubwa. Kwa hiyo kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania nazungumzia Afro East Carnival ambalo lita happen kuanzia siku ya tarehe 5 mpaka siku ya tarehe 4 mpaka tarehe 5. Wasanii kibao watahusu, huku Harmonize akiwa atahusu, Eddy Kenzo ni mmoja kati ya wasanii ambao watahusika. Ibra, wengi tukimfahamu kama Ibrahim na Mpunga pia atahusu. Awilo Longomba atakuwepo, Mario atakuwepo, Dayna Nyange, Otile Brown, Otile Breeze mmoja kati ya wasanii ambao watahusu, lakini Fik Fameica pia atakuwepo, Benipo atakuwepo, Angela Mabantu, Kill, Big Fizzo, Salafina, Chidi Kusa, Gigimane, Roberto Shoro Mwamba, AT Mfalme wa Zanzibar pia ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo, Mr Blue, Dayo, Malifa, Stamina, Dulla Makabila, Moni Central Zone, lakini Lord Music, Mzee wa Box, Ambalulu, Kayumba na wengine wengi wataweza kuhusu, na madj akiwepo DJ7, DJ Jose, DJ Baby Flavour, DJ Kobo, DJ Elisha the DJ na madj wengi wataweza kuhusu katika tamasha hilo la Afro East Carnival ambalo litaanza siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale mafuta yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandoka kwa entertainment zote kana ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love. Wanetu kutoka 256 Uganda pia mmekuwa mkishow love. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love pia. Tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, kinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa unakistahili. I got no more words but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakala.